Karibu huungane nami katika wasaa huu wa kumbukizi ya mpendwa wetu marehemu Fred Kiluswa. Bado tupo tunachukua yale ambayo hatuyafahamu kutoka kwa mastafu wenzake waliofanya nao kazi na kuendelea kujua alikuwa ni mtu wa namna gani wakati anafurahia uhai wake hapa duniani. Hapa mpaka tunavyoongea hii leo anatimiza mwaka mmoja akiwa chini ya mavumbi. Kila mja aliyetoka huku wakati wake ukifika hatarudi huko. Na leo katika studio zangu nimemwalika mwanadada mrembo katika tasnia hii ya filamu na tamthilia. Huyu si mwingine ni Bibie Ciara Epaphras aka Harafa. Huyu alidundadunda na marehemu kwenye series ya Lawama kama sekretari wa marehemu, lakini kuna mengi yeye atakuwa anajua, sisi hatukuyafahamu wakati wakiwa kazini na badala ya kazi. Naam, mrembo Ciara, karibu katika studio zangu.
Asante sana.
Naam, karibu, enjoy your time.
Asante. Thank you.
Naam, nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia nimefurahi.
Unajua kuna wakati ukifanya kazi na mrembo, yes. Mwili nao unakuwa yes. Naam, karibu.
Asante sana.
Ndiyo, kama unavyokumbuka tunakwenda kutimiza mwaka mmoja tokea mpendwa wetu tumuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Labda nataka uniambie Bibie Ciara, ulimjua wapi marehemu Fredi?
Freddy nimekutana naye kwenye shooting ya movie ya Lawama. Ndio.
Kabla ya hapo kuwahi kumfahamu?
Nimewahi kumfahamu na kumuona kwenye tamthilia nyingi nyingi.
Okay, uliwahi kumwona tu kwenye TV, lakini live hukuwahi kumwona.
Ndio. Hapana.
Wakati unamuona kwenye TV, kabla hujamuona live, ulikuwa umetengeneza taswira gani? Ulikuwa una ndoto ya siku moja kuja kufanya naye mwamba huyu?
Sikuwahi kufikiria kwa haraka, ila nilipenda kazi yake wakati anaigiza kwenye movie nyingine ambapo ilikuwa ni kabla hatujakutana. Ya, niliona anajua kuigiza, anaigiza vizuri, ana kipaji, alikuwa mcheshi, ila sikumchukulia serious hivyo.
Okay.
Ndio.
Okay, kwa mara ya kwanza sasa mtu uliyemuona kwenye TV ukiwa sebuleni kwako unakuja kumuona hana kwa hana na mnashiriki igizo moja, karakta moja, ilikupa wakati mgumu kiasi gani?
Hapana, sikupata wakati mgumu kwa sababu Freddy yuko so friendly. Alikuwa ni mcheshi, ana upendo na ni rahisi sana kumatch na mtu. Ni rahisi sana ukikutana na Freddy mkaelewana. Ni mtu ambaye achagui mtu wa kuongea naye, wa kufanya naye urafiki. Alikuwa mtu, yani sijui nisemeje, mtu wa watu niseme hivyo. Alikuwa na maringo pia, kwa ni rahisi kucope naye.
Okay. Naam, sasa twende wakati unapata sasa skripti na muko katika seti, ili kuchukua ugumu kiasi gani kufanya kazi na Fred?
Kunichukua ugumu kwa sababu alikuwa mwalimu wangu, alikuwa ananielekeza. Wakati tukiwa seti kabla tujaanza kushoot, lazima niambie hapa tunaongea hivi, tunafanya hivi na hivi, act hivi. Ya, alikuwa ananielekeza.
Wewe ulibahatika kupitia katika mafunzo ya sanaa kwenye magrupu?
Ndio nili.
Ulibahatika. Kwa hiyo wewe si yule ambayo urembo wako umekubeba, ni mtu ambaye una talanta na una mafunzo ya sanaa, eh?
Hapana. Kabisa. Ndio.
Okay, so sasa wakati mnarekodi, sini gani ama kipande gani kilikuvutia hutaweza kukisahau ukiwa sambamba na marehemu?
Kipande ambacho kilinivutia zaidi na kilikuwa kigumu and kilikuwa kizuri na ni kigumu, kile cha tulikuwa hotelini pale, ilikuwa kuna natakiwa tufanye kama tuna kiss. Yeah.
Sasa wewe ni secretary unakisi na bosi.
Tulianza kwenye secretary, nikaja mpaka kuwa mpenzi wake. Ndio.
Sasa ugumu ulikuwa kwenye nini ikiwa ni mpenzi wake?
Hiyo ilikuwa ndo mwanzoni, ilikuwa ndo kama mwanzoni, unajua ni kama bosi wangu, alafu wakati huo tunaenda kwenye okay, namfuata kwenye hoteli kwa sababu mimi ndo nilikuwa najilengesha kwake. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kuna kaugumu pale kumshawishi bosi, unajua kumtega bosi mpaka bosi aingie kwenye line, haikuwa rahisi.
Alikuwa anakupangua pangua
Amna, alikuwa muoga muoga, ingawa naye alikuwa ananielewa, sema tu uoga uoga, kumwogopa labda mke wake.
kwenye mchezo.
Ya, ndio.
Vipi hakukuelewa kwenye nchi kavu?
Nchi kavu hapana, nchi kavu tulikuwa washikaji.
Hakukuelewa huko
Hapana, huko
eh? Mbona kama lips zako zinaniambia kuna kitu naficha? Kwa sababu alikuwa ni gentleman.
Hamna.
Yes.
Yes, ana hakunielewa, yani hatukujai kuwaje kuongea hivyo vitu, kuwa niwe tu mkweli.
Kuongea nini?
Kuongea sijui kwamba amenielewa mimi huku nchi kavu. No, hapana. Kwa sababu tu tunapiga story na mtoto naye ana familia.
Kweli?
Ya, ingawa watu wengi sana walikuwa wakituona wanahisi kama tuna date.
Na wewe una mtoto na una familia.
Ila yeah, ndio.
Lakini ingetokea nchi kavu vipi?
Wakati huo mimi nilikuwa na mimba, nilikuwa sina mtoto.
Ulikuwa na mimba, labda hiyo ndio manusura yako
Yeah. Hamna.
eh?
Namna, isingewezekana.
Isingewezekana. Angekunong'oneza, angekung'ata sikio nchi kavu, ungemicha.
Isingewezekana.
Kwa nini?
Mimi nimejiwekea tu siwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ama watu naofanya nao kazi.
Okay, wewe unakuwa na mahusiano na wandawazimu nje huko.
Watu wa kawaida tu. Yaani tukitokea kwenye kazi na nataka tufanye kazi, then kila mtu aendelee na mambo mengine. Tuitane kwenye kazi, tupeane connection za kazi, lakini sio mapenzi.
Okay. Kuna wakati ulijutia kuwa mwigizaji?
Hapana, sijai kujutia.
Uliwahi kujutia?
Ndio.
Naam. Wakati sasa munacheza mchezo wa Lawama, kipindi gani unahisi marehemu Fred alikudisappoint?
Labda kuchelewa, na alikuwa na tabia sana kuchelewa. Kwa hiyo ina maana unajua kama umeandikiwa unashuti na mtu afu ule mtu akichelewa, unajua huo muda unaopotea ni wako. Mpaka awepo mshuti wote, umeona? Yeah, alikuwa na tabia kuchelewa hivyo.
Ulimfungukia kuhusiana na hiyo tabia yake ama ndio ulikufa na tai shingoni?
Hapana. No, kuna viongozi wa kumwambia, hiyo haikuwa kazi yangu mimi.
Kitu ambacho uliki appreciate sana na ukakikumbatia kutoka kwa marehemu Fred kilikuwa kitu gani?
Niseme upendo wake, alikuwa ni mtu mwenye upendo sana na kila mtu, sio kwangu, na kila mtu. Hicho ndio kitu ambacho nilikipenda kwake.
Okay.
Alafu alikuwa mwazi, na ucheshi wake, hivyo ndio vitu vikubwa sana. Mtu kuwa na moyo ule wa upendo bila kuchagua ustaa wake ama ana kitu gani ama mwingine ana nini ili akupe heshima. Yeye alikuwa ana upendo na mtu, na kila mtu, na pia anaheshimu watu wote
Okay. Naam. Kwenye hilo igizo la Lawama, unafikiria karakta yako na marehemu Fred mtaani wananchi waliipokea mpaka pale wakimisi kuona sini yenu walikuwa wanapata ukakasi?
sana. Tulikubalika sana mpaka leo. Yaani hata jana tu nimekutana na shabiki kwenye show huko. Kuna show jana ilikuwepo hapa ya mataifa tofauti tofauti, nimekutana na mashabiki kule wananijua. Yeah. Yeah, walipenda kazi yangu mimi na Fred, na tuna mashabiki wengi sana. Ni mpaka leo watu wanatamani turudie.
Okay.
Yeah.
Urudie na nani sasa? Na marehemu?
Yeah, ilibidi iwe hivyo, lakini ndio hivyo hayupo, kwa watu wanatamani hata mimi nirudi, yani wanione tena.
Okay.
Yeah, wamenimisi.
Kampuni tokea walivyomaliza project ya Lawama mpaka hawaja kurudia tena, hawaja kufikiria tena kukupa project nyingine?
Hapana, kuna kazi nishafanya. Kuna kazi nishafanya ila labda ni bado iko hewani, ila kuna kazi nyingine.
Okay. Series ya Lawama, tunaenda nchi sasa kidogo ya marehemu, tunakuja katika personality yako. Series ya Lawama imekufanya uweze kukusanya machawa wangapi wakati unatembea?
Kwa machao, labda niseme mashabiki, sio machao.
Nazungumza wale wabeba handbag, yule nini, unazurura na wangapi?
Amna. Labda kama jana shabiki ambaye nilikutana naye alikuwa anafanya kazi hilo eneo nililokuwepo, kwa alikuwa ananishikia vitu vyangu, naenda wapi, yeye ananibebea pochi nini, ananisindikiza napoenda, narudi kwenye kiti. Ilikuwa ni show ya juzi ya kina Harmonize ya nini na wasanii wengine kutoka nje.
Mm.
Kwa hiyo alikuja kabisa kukaa karibu na, yani kusimama ni kama mhudumu.
Okay.
Kwa hiyo alikuja kusimama pembeni yangu.
Ili ya kuendo wewe tu.
Kwa mimi tu kwa chochote kile namwagiza tu yeye anakuja, nipeleke wapi, ananipeleka wapi, kiko wapi, ananiambia tu enda, ananisaidia pochi, ananishika mkono maana nilikuwa nimevaa heels. Yeah, huyo ndo chawa niseme.
Yani hiyo ni superheroes ya lawama tu ndio imekupa hiyo favorite hiyo.
Yeah.
Hmm?
Ndio.
Vipi kuhusiana na wadhamini baada ya kukuona mle? Unajua kuna wadhamini wengi wana hela nyingi, wanapenda tu kumwona dada anayefanya vizuri katika television. Wadhamini wa kuanza kuleta endorsement nyingi.
Hamna, kwa sababu okay, walitokea lakini nilikuwa na mimba wakati huo, ndio nilikuwa nakaribia kujifungua. Ikanibidi nisafiri kwenda Nairobi.
Okay.
Kwa nilikaa huko kwa muda, sikuwepo Tanzania. Kwa kazi nyingi sana nikawa nimezikataa kwa sababu niko mbali. Afu nilikuwa na mtoto mdogo.
Okay, vipi simu hazihiti za wale wenzangu na mimi wale masponsa
Amna.
hazihiti, hawasumbui?
Amna, amna.
Hmm? Kwa hiyo ustaa ukuletei kazi yoyote?
Hapana, kwa sababu hapana.
Hapana.
Yeah.
Anyway, tuingie sasa kwenye kumwangalia huyu nguli huyu aliyezima kama kibatari. Baada ya kucheza sini, mkitoka sasa nje ya sini, ikiwa inaandaliwa sini nyingine, huwa alikuwa anakuadvise nini?
Kwa wakati ule mimi nilikuwa napenda kula. Kwa hiyo yeye alikuwa mimi napenda kula, kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza kula muda wote. Kwa sababu nilikuwa na mimba. Yeye alikuwa hajui kama na mimba, lakini nilikuwa na mimba. Kwa hiyo mimi napenda kula. Kwa mara nyingi tukiwepo pale, yeye atataka kula nachokula hivyo. Tuje kuongea vitu serious, ila aliniambia kuhusu connection na kazi, mpaka hata siku ya mwisho anakaribia kufa kama siku 3 kabla, mimi nilikuwa sijui. Alinipigia na akaniambia kuna kazi, niwahi kurudi da anikutanishe na watu tufanye nao kazi. Kwa mambo mara nyingi sana ananiambia nina talent, kuna watu watanikutanisha nao nifanye nao kazi.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Hapo tuliangazia wakati akifurahia uhai wake. Sasa tunakwenda kipindi ambacho ni kigumu kwa mwanadamu yoyote kupitia kipindi hiko, kipindi ambacho roho inatoka ni sehemu ngumu, lakini pia ni kipindi ambacho kwa mara ya kwanza unalala chini ya udongo, ni sehemu ngumu. Ilikuwaje na ulikuwa wapi na ulipokeaje taarifa ya kufariki kwa kipenzi chetu Fred Kiluswa?
Kwanza nilikuwa Nairobi. Nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja akaniambia ameona posti ya Fred amefariki. Nikamwambia acha masiara. Niliona kama ananitania maana huyu ni rafiki yangu ambaye ni mtani. Akaniambia nimeona ameposti nani? Kuna jamaa mmoja ananiambia ameona amemposti ila yeye mwenyewe hana uhakika. Hebu nijaribu kuuliza. Mimi nikaenda kwa alikuwa ameshare nayo mimi hiyo post Instagram, nikaenda. Ila sikuamini. Hapo hapo nafikia tena simu ya mamangu. Akanipigia naye akaniambia rafiki yako mbona kama yaani watu wanaponiuliza, wanaponipigia simu wenyewe wananiuliza mimi kwamba mimi ndo nitakuwa na majibu ya kuwapa, umeona. Nikamwambia mama, akaniambia kwamba mbona kama rafiki yako amepostiwa huku amefariki. Nikamwambia hamna bana, itakuwa kuna movie wanataka kuachia, labda wanatrendisha, umeona eh? Wanafanya tu hizo kiki, umeona. Kwa hiyo sikuchukulia serious, yani mpaka na leo bado sichukuliagi serious. Sioni kama Fred hayupo, naona kama bado yupo, sijui, ila mpaka leo huwa siamini. Baada ya hapo tena nimetafuta na watu, nikaanza kuona message za pole TikTok, Instagram, watu wananitumia pole kwenye WhatsApp, watu wengi sana. Nilipigiwa simu nyingi sana na marafiki zangu wengi ambao hata sikuwahi kudhania kama wanatufuatilia. Ndugu, jamaa, wazazi wangu, Dada zangu wote nilikuwa napokea pole. Sasa mimi sielewi, unajua pole ase, pole da. Naona tumesema pole. Sasa sielewi mbona pole pole nyingi, yani pole pole pole. Nikiingia TikTok naona pole pole, nikaona nani tena ameposti. Kuna mtu nimemuona, sijui Dajuani alipost, Dajuani hajaposti. Kuna sehemu niliona hiyo post na nikaona kama itakuwa ni kweli. Nikajaribu kumpigia Fred, akupokea simu. Nikaangalia simu yake ya Instagram. Ilikuwa siku hiyo kama jana yake, naona tu imeandikwa yesterday. Yaani bado nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini, hata nikipigiwa simu nilikuwa naambia hapana, mimi sijui kama kweli amefariki. Watu walikuwa wananipa pole sana. Wengi walikuwa wanadhania kwamba mimi ile mimba na ule mtoto nilizaa ni wa Fred. Kwa TikTok nikaambiwa pole, nikakuta message ya pole, umebaki mjane. Yaani unajua ile unaanza kuumia, watu wanaanza kusema maneno yale, unapokea pole, da mtoto maskini atabaki na nani?
Mm.
Yaani message nyingi sana, afu kwenye zile posti zetu.
Mm.
Kwenye posti kuna posti nyingi sana nilikuwa nimeposti niko na Fred.
Mm.
Kwa hiyo nilipokea pole nyingi sana. Hapo ndo niliamini kwamba Fred kweli hayupo. Lakini sio kama nimeamini, yani niseme kama okay, yani sijui niwekeje. Lakini kwa mimi nilikuwa na feel like bado yupo.
Mm. Okay.
Yeah, nilikuwa
Sasa kitu gani kilikuja kikakufanya uamini kama Fred hatuko naye?
vile ambavyo nilikuwa nikimpigia kupokea simu, nikampigia WhatsApp tena, simu haijawahi kujibiwa mpaka leo, message hazijawahi kujibiwa, na zile pole za watu kusema baki mjane. Nimeona posti nyingi, kitu ambacho niamini pia kwenye msiba wake. Niliona nilishindwa kufika kwenye msiba wake kwa sababu nilikuwa Nairobi na wakati huo nilikuwa nimeapply passport ya mwanangu.
Mm.
Kwa hiyo nisingeweza kusafiri mwenyewe, mtoto nikamwacha, maana alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo nitakuwa nije na mtoto, na mtoto passport yake ilikuwa bado haijatoka, ndio nilikuwa nimeapply.
Okay.
Kwa hiyo nikashindwa kufika. Nilichoamini zaidi, niliangalia msiba wake kwenye internet, kwenye TV YouTube, nimeangalia kwenye TV msiba wote, nimeona watu wakina wasanii tofauti, pale nilipoamini kweli Fred hatupo naye.
Mm. Okay.
Lakini kwa mimi, yani hapo nimeamini kwa nje, niseme kwa nje, lakini moyoni na feel like yupo bado, na feel yupo.
Kimoyo. Okay.
Yani bado nahisi yupo.
Okay. Na kwa nini Nairobi si Dar es Salaam?
Mimi mwanangu mimi sio Mtanzania. Yeah. Well, okay, mchumba wangu ni Mkenya.
Mm. Okay.
Ndio maana nikaenda kujifungulia Nairobi.
Okay. Sawa. Na ulipobahatika kurudi Dar es Salaam nchini Tanzania, ulifanya jitihada zozote za makusudi, labda kuzuru kwenye makaburi alipohifadhiwa mpendwa, au hata kwenda kwenye familia yake?
Nienda tu makaburini.
Kwenda makaburini. Ulikuwa na momenti gani wakati umesimama mbele ya kaburi la marehemu Fred?
Yaani kama ninavyokuambia mimi bado siamini kama hayupo. Yaani nimeenda pale kuangalia ile kaburi kuhakikisha, lakini na feel yupo. Yaani mpaka sasa hivi na feel yupo. Yaani nasikia kama uwepo wake bado upo.
Mm.
Ya, nafikiri uwepo wake upo mahali. Inaweza kuwa ni mwili wake umelala pale, lakini nahisi kama nafsi yake itakuwa ipo, uwepo wake upo bado.
Mm.
Yeah.
Unadhani kitu gani kitakuja kukuondoa hiyo imani kwamba yupo?
Sidhani kama kuna kitu, labda Mungu mwenyewe ama nafsi yangu mwenyewe, ila bado nahisi yupo. Mpaka wakati labda hisia zitakaponiambia hayupo, ila mimi nahisi bado yupo. Yaani kihisia nahisi bado yupo.
Ulikuwa na matarajio makubwa kiasi gani juu ya ufanyaji wa kazi kati yako na Fred?
Matarajio
Ya kufanya kazi kwa ukubwa kiasi gani?
makubwa, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, tuliongea vitu kuhusu kazi na alinitafuta wakati aliniambia yuko Kigoma na wakati niko Nairobi, akaniambia wahi kurudi, nimeshaongea na, aliniambia washaongea na watu nani, kuna tamthilia niende nikashuti naye huko. Wakati huo alikuwa kwa JB, ana kazi na JB na nani, ananiambia Uje hapa nikutanishe nao tufanye kazi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uhakika wa kufanya kazi kubwa sana. Na sio mmoja, nahisi ni nyingi sana.
Okay. Unahisi karia yako ya sanaa bila ya Fredi itakuwa na urefu wa kiasi gani?
Hapo. Hapo sijui nisemeje. Sina majibu.
Kwa nini una majibu? Yatafute, nataka kujua, kwa sababu inaonyesha ni Fredi alikuwa anakuchagiza sana kwenye kufanya kazi. Yeye hayupo sasa. Urefu wa talanta yako wewe umebaki, utakuwa na urefu wa kiasi gani?
Kweli sijajua. Sijajua yani hivyo kwa sababu sijui hata nielezee vipi. Hapo sina majibu.
Okay, sawa. Naam, hii ni kumbukizi ya marehemu Fredi aliyeumudu si kwa muda mrefu kwenye tasnia ya sinema na series. Watu walimpokea kama nyota ya hajaa na wakajitahidi sana kukubali kwamba watadumu naye kwa muda mrefu, lakini mipango ya mwanadamu si lolote si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tulipanga kuishi naye kwa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu akasema mnajidanganya. Yeye akapitisha uwezo wake na nishani yake. Jina la Bwana liabidiwe milele, lazima tukubali. Na hapa bado tupo tunazungumza na Ciara, atueleze yale ambayo yeye alikuwa anayajua, atueleze yale ambayo yeye aliishi nayo marehemu wakati huo. Ciara, tunakwenda sasa mwaka mmoja kutimiza tokea mtu ambaye alibeba ndoto za watu wengi sana katika tasnia yetu. Umejipangaje? Umejipangaje kuonyesha mahaba yako makubwa ukizingatia siku ya mazishi ya marehemu haukuwepo, ulikuja tu kushuhudia kaburi lake. Umejipangaje kwenye kumwenzi siku ambayo anatimiza mwaka mmoja tokea alale pale akiwa amefumba macho, wala asikii wala apumui tena?
Kwa kweli hata sijui nisemeje, ila narudia tena kusema kwamba mi bado siamini kama Fred amekufa. Sawa, nimeenda kuona kaburi lake, ila asili bado yupo. Yaani naona kama sitakiwi hata kumwaga mtu ambaye nahisi uwepo wake upo, sijui uko wapi, lakini na feel bado. Sasa sijui nakuwa nina sijui kwa kweli, sijui.
Ujue utachokwenda kufanya. Sawa, utafanya nini kwa niaba ya kumpa heri na mwanga kule alipo marehemu, kwa mahaba, kwa reality aliyekuonyesha kwenye tasnia, kwa mapokeo aliyekupatia kwenye tasnia? Utaenda kufanya jambo gani ambalo litadumu, litampa unafuu kule alipo?
Namuombea, namuombea, namuombea sana kwa Mungu. Yeah. Namuombea sana kwa Mungu. Yeah, nitamuombea.
Okay. Na mkipata nafasi ya kuzungumza na Muumba, ungemwambia nini juu ya kutoweka kwa kipenzi chetu?
Ningemwambia Mungu amrudishe kwa sababu sio rahisi sana hapa duniani kupata watu wenye moyo kama wake. Yaani ni wachache sana sana. Kwa hiyo ningepata nafasi ya kuongea na Mungu aniambie atafanya kile ambacho nitamwambia kuhusu Fred, basi ningemwomba Mungu amrudishe Fred, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana. Kupata mtu kama yule duniani ni ngumu sana. Watu wamejaa chuki, visasi, mabaya, wivu, but Fred Na tofauti.
Okay. Unaiweka fungu gani series ya Lawama katika maisha yako ili iwe njia moja kama ya kumwenzi Fred?
Series ya Lawama ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu imebadilisha vitu vingi sana. Inaweza kuwa ni simple lakini sio simple kwa sababu na mambo mengi sana. Hiyo inaweza kuwa ni siri yangu, ila nina baraka kubwa sana kwa sababu nimeigiza kama nakuja kupata mimba, wakati huo walikuwa hawajui kama nina mimba. Na kwenye hiyo series kwenye mwishoni nimejifungua mtoto wa kiume, na kwenye maisha ya uhalisia nimekuja kujifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo ile movie imebeba kama uhalisia wa maisha yangu kwa upande mwingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana nilicho kukifanya.
Nataka nakupa nafasi ya kuwapa neno waandaaji wa series ya Lawama, neno ambalo litakuwa na baraka na inspiration na heri kubwa katika tasnia hii.
Ninachoweza kusema waendelee kufanya kazi nzuri and waendelee kuinua watu wenye vipaji, hata wasiokuwa na vipaji wanawafundisha. Hapa wana sehemu ya kufundisha watu ambao wanaanza kujifunza sanaa. Kwa hiyo naomba waendelee kuwa na moyo huo huo wa kuinua watu wengine wenye uwezo na hata wasiokuwa na uwezo, kwa sababu hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua kitu. Kila mtu anajifunza, tunajifunza, kuna kukosea. Kwa hiyo lazima ujifunze kutokana na uwezo, ukajifunza tu huko bila kufanya mazoezi ama kujaribu kuingia kwenye movie ukikosea ama director pale akurekebishe. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa na moyo huo huo wa kuchagua, wa kuinua watu wasiokuwa na uwezo, kwa sababu wenye uwezo tayari wanaweza wakajipambania. Zaidi waendelee kuinua watu ambao hawana uwezo, kuwapa mafunzo na kuwaendelea kuwakuza.
Ikitokea Mungu amesikia maumivu yako na amekisikia kilio chako, anakuja kukupa option mbili: amrudishe duniani aishi marehemu Fred ili kampuni iliyotengeza series ya Lawama ifariki, itoweke katika ulimwengu wa tasnia.
Unajua kampuni inaweza ikatengenezwa nyingine, ila mtu kupata mtu kama yule ni ngumu. Ila kampuni inaweza ikatengenezwa nyingine na ikawa beta zaidi ya awali, kwa sababu inaweza ikaungua ikawaka moto leo na kesho wakaanza upya na ikawa bora zaidi ya mwanzo. Ila kupata mtu kama Freddy ni ngumu, ni ngumu sana. Yaani hata katika 100% tu duniani inaweza kuwa kuna 10% tu ya watu kama hao.
Okay, safi. Na swali lingine inakuja, uko tayari kusema nitaifanya hii kazi, sitachukua pesa kwa sababu ya ithani ya Fred?
Yaani sijaelewa kazi.
Kampuni iliyofanya kazi hii wanakuita kukupa mswada mwingine, utaweza kusema mswada huu nisilipwe pesa, nafanya kwa hisani ya Fred?
Ndio. Ikitokea kama kuna sababu maalum ama kuna jambo ama wameniomba, ni sawa.
Hawajakuomba, wanakuita, wanakuja kubargain, bwana, script hii una sini 20 unatakiwa ucheze.
Za lawama tunarudia.
Sio Lawama, ze movie nyingine yoyote, lakini kampuni ile iliyotengeneza series ya Lawama.
Oh, ndio. Inaweza ikawezekana.
Inawezekana kwa sababu mimi okay, niseme ujue pesa sio kila kitu, ila pesa ni kila kitu. Pesa tunahitaji pesa ndio, ila sio kila kitu. Ila kuwa na watu wale ambao unajua anytime ukiwa na shida ama ukiwahitaji watakuwepo. Hicho ndio kitu cha muhimu. Pesa ipo na pesa haijawahi kujaa na pesa inatafutwa. Hivyo ni vitu vya kutafuta tu, vinatafutwa, tukiwa tuna nguvu, tunatembea na mikono. Kwa hiyo sio kitu kikubwa useme eti kwamba nishindwe kufanya kazi bila hela. Hapana. Nimeweza kufanya kazi bila hela toka wakati huo. Tunajitolea, wakati tunaanza sanaa unajitolea. Sasa hivi sidhani kama naweza kushindwa.
Okay. Sawa. All the worlds, baada ya maumivu makubwa unakuja sasa kumuona marehemu Fred yuko hai, ungetamani kumwambia neno gani au maneno gani?
Nampenda.
Wakati anafurahia maisha yake, uliongea hiyo kauli mbele yake?
Nilimwambia namkubali.
Kwa nini sasa hivi usimwambie nakukubali, unamwambia nakupenda? Ikiwa wakati yuko hai hukumwambia hilo neno, ulimwambia nakukubali.
Kumkubali na kupenda ni kama kitu kimoja, yani ni ile unajua kuna muda unaangalia kwa sababu ule ni mshikaji wangu. Labda wakati ule ningeambia nakupenda ningesema labda kimapenzi ama nini, lakini nimwambia nakukubali sana. Nilishamwambia namkubali sana na aendelee kuwa na moyo huo huo alionao.
Okay.
Sasa hivi kwa kuwa amerudishwa, kwa sababu si ameondoka, amerudishwa hivi, ningeambia nampenda. Kumpenda tu, usimaanishe hivyo ambavyo unavyofikiria.
Mimi nimekuuliza swali, nashangaa unajikangaja. Mimi nakusikiliza unavyojibu. Mimi nimekuuliza tu swali.
Yaani ningeambia nampenda, ningeambia nampenda, ndio hivyo kumkubali. Kwa sababu kumkubali nishamwambia. Kwa sasa hivi ningeambia neno lingine kwamba nampenda.
Okay. Sawa. Naam, hii ni kumbukizi ya marehemu mpendwa wetu Fred Kiluswa ambaye ametoweka katika sura hii ya dunia na yuko mbele za haki. Hatujui Mwenyezi Mungu anamlipa kipi ambacho yeye amekipanda huku duniani kipindi yuko hai, na sisi tuliobakia kuwa hai basi tumwombee na tumzidishie ubani, ili mradi tu Mwenyezi Mungu aweze kukubali toba yake huko halipo, kwa maana hatujui hata sisi tutakwenda na kama tutabakia kuombewa na kuzungumziwa kama hivi tunavyomzungumzia mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki. Hii ni kumbukizi yake, na hapa nasubutu kusema na kwenda kutamatisha maongezi yangu mimi na Bi Ciara. Lakini kabla sijatamatisha, nataka Bi Ciara uniambie kazi ya mwisho yake Fred kufanya na kuruka ilikuwa kazi gani?
Mizani ya mapenzi.
Good. Mpaka wakati mwingine utakuwa nami na Singayoma.